Asante sana. Sisi kwa majina ni Okoko Godefroy. Kocha msaidizi wa timu ya Namungo FC. Mechi ya kesho sisi na Simba tumejiandaa vizuri. Tumetayarisha mchezo wa kesho kama mechi zingine, na ikiwezekana kesho wachezaji wako tayari kwa kupokea mechi, na tunataka tufanye vizuri kwa hizi mechi mbili zilipopita hatukuweza kufanya vizuri zaidi. Tunapaswa tusimamishe hiyo mwendo wa polepole juu kisi tuna masiku inaenda na juu kisi tuko tunapoteza, haitakuwa vizuri. Maana yake mechi yetu ya kesho ni mechi yetu ya kusema tuangalie kama mfumo wenye tulifanya mpya unaweza kuwa vizuri. Unasema kama performance ya timu inakuwa chini tukutana na Simba, mimi naona kama sio hivyo. Jua Simba inakuwa na mfumo wao na sisi tunakuwa na mfumo wetu. Banapata hiyo chance, wana win game. Lakini kwa ukweli sisi mechi ya kesho tunakia kuicheza bila kurudi nyuma. Tunakia kuicheza, tuko na shida na hizo pointi za kesho. Mashabiki wa Namungo tunawapatia moyo waje watuangalie. Hatuwezi kwenda chini ya kiwango kwetu kwa juu sisi na sisi tunataka pointi za kama visi Simba inataka hizo pointi. Mwenye atauwezo, kama atakuwa na uwezo kesho ndio atazibeba.
Swali la pili, sababu mbalimbali.
Kesho wachezaji wote wako wazima. Wenye tutapanga wote watakuwa ni wazima, wenye watabakia nje watakuwa ni wazima. Hatuna majeuri, hatuna red card, hatuna nini. Wote wachezaji wote wapo. Wanabakia wani wapambane, waoneshe kenye tuliwafunza, wakioneshe kesho. Tunawasalimia na roho nzuri, tunawaambia waje karibuni kiwanja cha
Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa, waje na furaha nyingi. Sisi tuko pale juu yao na kufanya wapate furaha. Matokeo ni matokeo, kuna yote tatu yenye tafika ndio tutapokea, tuichangie na evo, lakini kenye sisi tunacho moyoni mwetu ni kufanya vizuri. Waje kabisa, karibuni.
Asante sana. Ukiweka pembeni yale ambayo mwalimu ameyazungumza kiufundi.
Ya kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika hapa Dar es Salaam salama kwa ajili ya mechi ya kesho dhidi ya Simba. Ya sisi kama wachezaji tumepokea maelekezo ya walimu kutokana na game plan ya mechi yetu ya kesho dhidi ya Simba ili tupate matokeo. Sisi kama wachezaji tunajua ubora wa Simba na tunacheza na timu ambayo ni mabingwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo ni timu ambayo sisi kama wachezaji ni umakini wa dakika zote za mchezo katika kuhakikisha tunapata matokeo. Kwa sababu tukisema tuchukulie poa, tukaidharau na tunajua wako bora, ni bora kuliko sisi, tunaamini hicho. Kwa hiyo tuwe makini ili tuweze kupata matokeo. Tukiingia bila discipline za mchezo tunaweza tukapoteza. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumeweka akilini kwamba mechi ambayo ili tupate matokeo lazima tuwaheshimu, tucheze kwa nidhamu dakika zote za mchezo ili tupate matokeo mazuri.
Asante na karibu.
Kwa katika mpira haina hiyo takwimu kwamba timu fulani kwa sababu ilipata matokeo na timu fulani inaweza ikapata ushindi ama ikafanya vibaya. Kwa hiyo sisi tunaangalia malengo yetu, hatuiangalii Coastal Union, tunaangalia sisi game plan yetu ambayo tumejiandaa nayo ili tupate matokeo. Hilo ndo ambalo sio lililotujia. Kwa mashabiki zetu wa Namungo watusapoti, ikiwezekana kesho waje uwanjani waje kutupa sapoti. Naamini hatutawaangusha, lakini pia kwa wale ambao wako mbali na wataweza kuwahi kuja uwanjani, basi walipie kifurushi cha Azam ili waweze kuangalia burudani. Naamini mpira unaweza ukawa mzuri zaidi inshallah. Ni hayo tu.